Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao hamjakuwa Waislamu, sijaonekana siku mbili hizi, siku tatu kwenye channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Ni mitihani inshallah iliyonipitia maradhi, na sasa afya yangu inaimarika. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini leo nizungumza kitu kimoja ambacho kimenihuzunisha sana, na kama Waislamu hatutakuwa tunazungumza vitu kama hivi, sijui dini inakwenda wapi ndugu zangu. Kwa kweli inashangaza sana. Kama kazi ya Waislamu ni kujifanya wanajua tu kuzungumza maneno ya propaganda tu, yani kwa kujifanya tunajua, kila Muislamu kujifanya anajua kuzungumza, kila Muislamu kujifanya anajua kuzungumza, lakini wallahi nakuapieni na Mungu ni shahidi, katika sisi Waislamu baadhi yetu, asilimia kubwa, hakuna watu hovyo wasiojua kama Waislamu. Hakuna watu wasiokuwa na imani na waliolelewa na kuandaliwa kama Waislamu. Sio wote, asilimia kubwa inayofanya uchambuzi. Na hasa Muislamu ukimkuta ana visenti, anafikiri kwa akili zake kapata pesa ile kwa akili yake au kwa maarifa yake. Kumbe maskini ya Mungu, la, ni neema tu, katika neema umepewa na Mwenyezi Mungu. Juzi alikuwepo Morogoro mchungaji au Pastor Mwamposa. Mwamposa wanafanya makrusedi makubwa, anauza maji, anauza mafuta, akiwamaanisha kuambia Wakristo kwamba au Watanzania mafuta haya ni matukufu na maji ni matukufu, nimeyaombea. Anauza na mchanga. Kwa misingi ya imani ya Kikristo na Wakristo wamekubali, mimi siwezi kumlaumu Mwamposa. Kwanza nimlaumu kwa nini? Nataka dhambi zani za kumlaumu Mwamposa? Hii nchi sio ya Kiislamu kwamba eti wana haki ya kuhubiri Waislamu tu. Sio ya Kikristo wana haki ya kuhubiri, watu wote wana haki ya kuhubiri. Madamu Mwamposa havunji kanuni na sheria za nchi, anayo haki ya kuhubiri. Lazima tufike sehemu tueleze ukweli. Mwamposa anayo haki ya kuhubiri Ukristo wake. Hata angeuza majani au angesema majani haya ni dawa, ni haki yake. Mimi Mwaipopo ninauza mafuta ya zeituni na watibu watu na watu wanapona, ni haki yangu. Madam sifanyi ushirikina, simtukani mtu, simtishi mtu, ni haki yangu. Wanakuja Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Tiba sio ibada, lakini ninapofanya muhadhara ile ni ibada. Ninapofanya mkutano wa dini public ule ni ibada. Alafu anapokuja Mkristo kunisapoti, ina maana amekuja kusapoti Uislamu na Waislamu. Huo ni ukweli usiopingika. Sasa nimemshangaa sana mbunge wa Morogoro mjini. Kwanza yeye ni Mwarabu, anaitwa ndugu yetu Abudi. Naeleza ukweli na nimemtaja na jina kwa sababu hao watu wakubwa ni wenye visenti senti huwa wataki kutajwa. Mimi namtaja na simtaji kwa chuki, sina ugomvi naye. Nimelazimika kumtaja kwa sababu kachezea Uislamu. Tusije tukonekana kukaa kwetu kimya ni kukubaliana naye. Uislamu haukubali anayoyafanya Abudi. Hata aende kwa mufti, aende kwa shehe yoyote, kama ataliakti anikamate, aniue, kwa hili nitakufa shuhada na nitakufa shahidi. Wallahi na hapa na Mungu ni shahidi. Kitendo ulichokifanya Abudu, neno kama ombe sana Mwenyezi Mungu. Abudi amesimama kwenye mkutano wa Mwamposa, amesifu maombezi ya Mwamposa. Ina maana hata Muislamu mjinga alikuwa ajui, ataona kwa kuwa mbunge tena Mwarabu, huyu Abudi ni Mwarabu, rangi ya Mtume, tena na mamlaka kama mbunge, kwa na kofia mbili, kwanza Mwarabu, pili Muislamu, tatu mbunge, nne tajiri. Ina maana kwa mtu asiyekuwa na akili, mtu akishapata nafasi hizi nne Anafikiri kwamba yule mtu ana akili nyingi sana za kupambanua. Kumbe yote tu Mungu anaweza akakupa kama mtihani. Sasa kwa watu ambao wako nje na yeye, Waislamu wale mazuzu, wajinga wajinga, maskini ya Mungu, wataona yuko sahihi, watakwenda nao kusapoti Mwamposa pale. Sisemi hawafai kumsapoti, lakini kwa mujibu wa kiimani haifai. Mwamposa una dini yake na mimi na dini yangu, na wala mimi simlaumu Mwamposa. Wallahi, Mwamposa hakwenda kuwaita Waislamu wala hakwenda kuambia Waislamu wamsapoti, yeye amekwenda kuwafuata Wakristo wenzie, na ndio maana anasema katika jina la Yesu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wala aseme bismillah eti tumtukane Mwamposa. Mimi hata Mazinge wanamwambia kila siku, unakosea kuona mtukana Mwamposa. Kwani amekukosea nini Mwamposa wa watu? Yeye anafanya mambo yake na wewe Muislamu fanya. Waislamu wanaokwenda kule wao ndio waambiwe ni mazuzu. Kwa hiyo kitendo alichokifanya huyu mzee mbunge, wallahi adhabu yake nataka niwaambie Waislamu wote mlioko Morogoro mjini, msimpe kula, kwa sababu ni mbunge ambaye hafai kabisa. Huyu Abudi pale Kingo kuna msikiti Kingo pale Morogoro mjini kuna msikiti wa Kingo. Abudi ameshindwa hata kwenda kumalizia. Kama alitoa hela ni kidogo sana, angeenda pale kusema umalizie ule msikiti ungekuwa umekwisha. Abudi, wahubiri wao wakienda pale Morogoro na mimi nikiwemo, haki ya Mungu na hapa nimeshawahi kumuomba tena kwa kulipa. Wakati mwingine tunaomba redio yako itutangazie mikutano ya dini. Abudi wanakataa, na watumishi wake ambao wengi wao wako Wakristo na Waislamu wanafiki wamejaa, huwa anakataa, hataki kutangaza mambo ya dini. Lakini wakienda Wakristo anawafanyia tafifu, alafu anawapromoti na anaenda kwenye mikutano yao anasimama. Hii ndio kazi ya Waislamu wa Tanzania, na matajiri baadhi wa Kiislamu ndio kazi yao, kusapoti Ukristo, kukandamiza Uislamu, kusapoti Ukristo, kukandamiza Uislamu. Huyu ndio Abudi. Mimi ameshawahi kuninyima redio yake. Sijawahi kumwona Abudi hata siku moja amesimama kwenye muhadhara wowote, aende Mazinge, niende mimi, aende nani, mhubiri yoyote. Sijawahi kumwona ameenda Morogoro akafunga vyombo, Abudi akakubali kumtangazia kwenye redio yake, au kwenda Abudi kusimama kusifu kwamba kazi inayofanywa ni ya Mungu, mimi na support milioni 1. Abudi hajawahi sana, atawabeza tu. Lakini kila anapokwenda Mwamposa anasimama, anampongeza, ananunua chupa 3,000 za mafuta, analipa karibuni milioni 6 au milioni 4 au milioni 5, anawagawia wale watu wa pale Morogoro, anasema hawapiga kula wangu. Anakupotoshoni, hana msaada wowote Abudi, anakuingizeni kwenye shimo la moto kwa mujibu wa Uislamu. Unapofanya mambo hayo unawamaanisha Waislamu kwamba Yesu ni Mungu kweli kwa mujibu wa imani hata ya Kiislamu. Hukupinga. Kwa hiyo wewe Abudi unafanya kazi mbaya ya kukufurisha Waislamu. Mungu amekupa neema ya uchumi, neema ya mamlaka, ili uitumie kuwaletea watu wako maendeleo ya kiimani, maendeleo ya kimwili, bila kuwachagua Waislamu wala Wakristo, wote uwape haki zao na uwasapoti Waislamu wenzako ili dini ya Mungu iende sawa. Lakini kwa roho yako mbaya hujawahi kufanya hivyo Abudi, kwa sapoti Waislamu. Kwa hiyo subiri, Mungu atakuhukumu tu duniani, na hukumu yako iko hapa hapa duniani, wallahi na hapa. Kama mashehe wa Morogoro wanakuogopa, mimi Mwaipopo nasema kwa sababu nyinyi wakubwa wamtaki, na kuna baadhi ya mashehe ni dhaifu, baadhi ya Waislamu ni dhaifu. Ukienda pembeni ukimpa milioni 1 au 500,000 anakubali, hata uchezee msafu ukanyage. Hebu tuwekee hiyo nani yake, msikieni. Huyu ndio Abudi, msikilizeni hapo kama dakika 4 tu hivi au 5, msikilizeni Abudi.
Morogoro oye! Mwamposa oye! Ndugu yetu Mwamposa, mtu wa Mungu, nasema karibu Morogoro mjini. Niko hapa kukukaribisha na kuwa na wewe pamoja. Nimekusikia Kutuombea wana Morogoro. Naamini dua zako ulizokuja na 21 Mungu alizipokea, na naamini dua zako ulizokuja nazo na safari hii kutuombea na Mungu atazipokea. Maana Mungu amesema sisi binadamu tumeumbwa kuwa wahitaji, wahitaji wa kila jambo, wahitaji wa kuombewa, wa kuomba, wa kila tatizo. Wewe umekuwa mkombozi wetu. Tunakuomba wananchi wa Morogoro, nasema kwa niaba wao, tunakuomba. Umesema utakuwa unakuja kila mara, tunasema usije kila mara, ila uhamie Morogoro. Tunakuomba badala ya Tanganyika Packers, sasa Tanganyika Packers iwe hapa. Tunakuomba sana ufikirie hilo, ondoke nalo na ukafikirie, maana Dar es Salaam wameshakaa na wewe muda mrefu, na sisi tunakuhitaji. La mwisho, niendelee kukukaribisha. Naamini wananchi wa Morogoro bado wanaendelea kukuhitaji. Ungeongeza na kesho Jumapili ukawa nasi katika mji wetu wa Morogoro, uendelee kupata baraka. Maana nilipokuwa naingia hapa, yale maji ya upako yale ulipokuwa ukirusha, na mimi nikajichomeka nimeyapata. Naamini Mungu atatusaidia katika jimbo la Morogoro, atatutatulia matatizo yetu, na tunamwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ampe nguvu, kwa dua zako zitafika. Mwisho, yale mafuta ya upako ninaomba kwa ajili ya wananchi wa Morogoro, nitanunua chupa 3,000 zigawiwe kwa wananchi wa Morogoro. Asante sana, nawashukuru sana.
Pigia Yesu makofi mazuri. Basi mbunge mwaka jana alikuwepo na mwaka huu akasema sikosi.
2021 was, and this year he said I won't miss. Yeah.
Mwaka jana pia Mheshimiwa mbunge alitoa pia mafuta kwa ajili ya watu, lakini tunataka wapate sana wale ambao kweli ni wahitaji, inakuwa ni nzuri zaidi.
The last of the last year also the anointing oil. We want those who will receive the anointing oil and those who are very, they are in need indeed.
Sema amen. Tutaweka vizuri.
Nafikiri mmemsikia Abudi. Sasa huyu ndiye Abudi, Muislamu tena Mwarabu mwenye asili ya Yemen, rangi ya Mtume. Pili ni mbunge, tatu Mwarabu, tatu tajiri. Ni tajiri, Mwarabu, mbunge, Muislamu. Ana akili hizi, hajali dini ya Mungu, yeye anatembea na Ukristo wake na ni Muislamu. Ramadhani anafunga. Sasa Waislamu hawa ndio matajiri wa Kiislamu. Wallahi nakwambieni. Hivi hiyo pesa ungeenda ukajenga madrasa ulioitoa hapo kununua mafuta ya upako, ungekuwa na akiba ngapi kwa Mungu? Ungekuwa na hazina ngapi? Hebu mwangalie mbunge mwenzako Shabibi. Shabibi yule ndio Mwarabu yule. Wallahi nakwambia Shabibi yule ndio Mwarabu na yule ndiye mbunge mwenye akili na maarifa. Sijawahi kumsikia Shabibi anafanya mambo ya kipuzi kama hayo. Shabibi kazi yake ni kutetea wananchi, kuisimamia serikali, kusimamia chama chake, kukitakia mema chama chake, kuwapigania wananchi wake. Juzi moja nilimuona anazungumzia kuhusu kituo kuwaeleza wananchi wake waondokane na umaskini. Wewe unasubiri mtu afe ndio utoe gari. Na kueleza ukweli. Sasa dawa ya huyu Abudi, Morogoro mjini Waislamu mko wengi sana, mko wengi mno. Achaneni naye huyu mtu kwenye kula, wala msiwe na haja naye. Na hapa kwa dini ya Mungu, achaneni naye wala msiwe na haja naye, na hafai. Na kueleza ukweli, nenda ukafanye toba ya kweli, toba tunasoha kwa Mwenyezi Mungu. Kazi uliyofanya ni kazi ya hovyo na ufai kabisa. Na kueleza ukweli brother. Ndio tajiri mmoja multi bilionea aliingia kanisa la Lutheran akawapa milioni 6 wakanunue vyombo vya kwaya. Kwa nyinyi mnaishi kwa kujipendekeza pendekeza tu. Wakristo ni watu wenye maarifa na akili, wameandaliwa. Na haya kila siku naambiaga mashehe, waambieni ukweli, watu wenye pesa hawa msiwaogope kwa hela zao. Dini inakufa, dini bila pesa haiendi, wallahi haiendi. Sasa hebu msikilize Mkristo ambaye yeye binafsi ni mchungaji. Msikilize huyu mchungaji, yeye ni mchungaji sasa, anavyokuambia kuhusu Biblia kwamba haikuandikwa na Mungu, imeandikwa na watu, wala si maneno ya Mungu. Hebu msikilize huyu hapo.
Kitabu cha Biblia hichi kinaitwa Biblio, ni mkusanyiko wa vitabu ambao walifanywa na wanadamu kabisa, na sio kwamba walitumwa na Mungu wafanye hivyo. Hapana, wao wenyewe kwa makusudi yao wenyewe waliokuwa wanayataka, kwa kusudi la kwao wenyewe waliamua kukusanya vitabu wakaita Biblio. Alafu ikatumika nguvu kubwa ya kisiasa kutangaza hicho kitabu kwamba ndio kitabu kinachoongea masuala ya Mungu na vitabu vingine vyote havitakiwi. Hivyo na sio zaidi ya hapo. Unaposema kwamba kwenye Biblia hiyo kuna sehemu imeandikwa usiongeze wala usipunguze, na yenyewe sio kweli. Hakuna sehemu iliyoandikwa hivyo kwenye Biblia. Ila kuna kitabu kimoja ndani ya hii Biblia kinaitwa Ufunuo wa Yohana, ndio iliyoandikwa hicho kitu. Inahusu kitabu hicho peke yake, kwa sababu hicho kitabu kilikuwa ni peke yake. Kilivyoandikwa hakikuandikwa ili kiwekwe humu kwenye Biblia. Kiliandikwa chenyewe kwa sababu Yohana alipewa huo ufunuo na Mungu kupitia Kristo kwamba nenda kaambie makanisa. Ni kitabu hicho kimoja ndio kimeandikwa, usiongeze wala usipunguze neno la kitabu cha neno la unabii wa kitabu hiki. Kitabu hiki, maana azungumzii Biblia hii, anasema kitabu hiki, Ufunuo wa Yohana. Na in fact sio Ufunuo wa Yohana, unaitwa Ufunuo wa Yesu Kristo. Hata unapoita Ufunuo wa Yohana unakosea, ni Ufunuo wa Yesu Kristo ndio ulioandika hivyo. Sasa na wale hawa wajanja ambao walikufanya hichi kitabu na wenyewe wakaona, sasa hichi kitabu hichi kwa vile kimesema hichi hivyo, tukiweke mwisho hapa. Tukikiweka hapa mwisho ndio kitakuwa kwamba mtu akisoma akikutana tu hichi kitu kilichoandikwa, mtu asiongeze wala asipukuze maneno ya kitabu hiki, basi moja kwa moja watakuwa wameshika ni hicho kitabu kimoja tu cha Biblia. Lakini sio kweli. Kama ni kweli, mimi nataka nikwambie, nikupe tu scenario rahisi kabisa. Wewe si msomi bwana, mtu una akili. Inawezekana umesoma kidogo au una usomi tu wa mtaani wa kawaida kabisa wa kuelewa mambo. Hichi kitabu kinaitwa Biblia. Vipo vya namna tofauti. Utasikia kuna vitabu vingine sijui kuna vitabu 66. Kuna kitabu kingine sijui vina vitabu sijui 50 na ngapi. Alafu utasikia kingine anasema hichi ni Agano la Kale peke yake. Alafu utasikia kingine hichi ni Agano la Agano Jipya peke yake. Hivyo vilivyopunguzwa na vilivyoongezwa, ina maana na wenyewe nao wamevunja maelekezo. Come to your sense. Kuja katika ufahamu wako. Anapozungumza usiongeze wala usipunguze, anazungumzia kitabu cha Ufunuo kwa sababu kilikuwa peke yake, usiongeze, isiongezwe neno wala lisipunguzwe neno. Kitabu cha unabii, tena amesema waziwazi kitabu cha unabii. Vitabu vyote vilivyoko humu sio vya unabii. Hichi anasema kitabu hiki, kitabu cha unabii wa kitabu hiki, mtu asiongeze wala asipunguze neno. Kwenye Ufunuo wa Yohana, ambacho in fact ni ufunuo wa Yesu Kristo.
Nafikiri umemsikia. Sasa nakushangaa kama mchungaji mwenyewe Mkristo anaeleza hayo, alafu wewe unajifanya hamnazo, unakwenda kusapoti maneno ya mtu. Maneno hayo ningesema Mwaipopo ningeonekana mimi natukana watu Mimi binafsi, lakini sitaki kuongoza kitu wala kupunguza kitu. Haya kayasema Mkristo mwenyewe, tena mwenye mamlaka ya uchungaji, mwenye mamlaka ya uchungaji, mwenye mamlaka ya uchungaji. Kwa hiyo la mwisho nachotaka kusema, ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana kumcha Mungu na tumuogope Mungu. Haya maisha ya dunia ni kubahatisha, kufa ni lazima, tutakufa. Tusicheze na dini Waislamu. Hii dini ndio mila baba yetu Ibrahim. Mitume wote walikuwa Waislamu. Acheni kuchezea dini. Hivi vyeo, pesa, mamlaka vyote vitakoma, tutakufa tu. Tutakufa tu. Kina mzee Mkapa wako wapi maskini ya Mungu? Kina mzee Magufuli wako wapi maskini ya Mungu? Wako mbele ya haki. Kina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wako wapi? Kina Rashid Mfaume Kawawa Simba wa vita wako wapi? Kina Sokoine wako wapi? Nakutajieni watu ambao hamwajui, labda watu ambao mnawajua, maskini ya Mungu. Wako mbele ya haki. Matajiri wakubwa kina Reginald Mengi wako wapi? Hawa wote mauti ni mawaidha kwetu, wako mbele ya haki. Watu wakubwa wafalme kina Sultani Kabusi wako wapi? Kina Nelson Mandela walitikisa dunia wako wapi? Kina Robert Mugabe wako wapi? Kina Morgan Tsvangirai wako wapi? Kina Sese Seko Mobutu kuku wa Zagamba wako wapi? Kina Patrick Lumumba wako wapi? Imebaki historia tu. Mengistu yuko wapi? Imebaki historia tu baba, imebaki historia. Wewe nani? Hao ni watu walikuwa na mapesa na ufalme uko mikononi mwao, lakini wote wako mbele ya Mungu, mbele ya haki. Wewe nani mpaka unaenda kuchezea Uislamu? Mungu kakupa neema ya pesa, kakupa neema ya uchumi, kakupa neema ya cheo, kakupa neema ya mamlaka. Wallahi, alafu unachezea Uislamu. Na kwa kweli mimi wanasema kila siku kwamba Waislamu tusilaumu wasiokuwa Waislamu, tujilaumu wenyewe. Mungu anasema ndani ya Qur'ani ni yeye ndiye aliyemleta Mtume Muhammad na dini iliyokuwa ya haki ya uongofu, ili dini hii ya Uislamu ije ishinde dini zote, japokuwa makafiri na washirikina watachukia. Sasa ukiona sehemu Waislamu washindi, ukiangalia Somalia, ukiangalia Iraq, ukiangalia kwa Gaddafi Libya, ukiangalia Gaza, watu wanakufa tu ovyo ovyo Waislamu na washindi. Basi wajiulize eneo lile, kwa nini Waislamu duniani kote tunakuwa madhalili? Mambo tunayoyafanya ni ya hovyo. Lazima tufike sehemu tuelezane kweli, ni ya hovyo mno mno mno, yasiyokuwa na kiwango, yasiyokuwa na kifani, yasiyokuwa na maana yoyote katika jamii. Hatuna huruma na watu wetu. Unakwenda kutoa mapesa yote hayo unampa Mwamposa. Mwamposa ni manti bilionea, unajipendekeza, unafikiri ndio wale watu wako watakupigia kula. Hiyo pesa ungeenda kuwapa Waislamu wenzako wako maskini pale msikiti wa Ijumaa, ungeenda msikiti wa Kingo, ungesubiri maskini wa Kiislamu wako vijijini huko wanadhalilika, wamekuchagua, wamekupigia kula. Mwamposa hajakuchagua wewe wala hajakupigia kula, unakwenda kumfurahisha. Mwogope Mungu Abudi, Abudi, mwogope Mungu, wallahi billahi, mwogope Mungu. Hao unaowadhalilisha hapo na kuwanyima haki zao ndio walioshinda juani kukupigania wewe, walikufanyia wewe kampeni ukapata uheshimiwa. Kama si uheshimiwa usingesimama wewe hapo. Na huyo Mungu aliyekupa uheshimiwa na pesa ndio kakupa pumzi ukasimama hapo kwa kiburi. Mwogope Mungu kaka, mwogope Mungu sana. Kwa kumalizia, watu wengi sana wanaumwa, wengi wengi mno wanaumwa maradhi ya kishetani. Kwa wale watu wenye maradhi ya kishetani, mtu anafanya kazi apate pesa, Akipata pesa haikai, anachukiwa na watu, maradhi makubwa ya miguu na ule ugonjwa unaita mgoro, unatoka kwenye haja kubwa kama nyama inatoka kwenye haja kubwa. Ile mimi nakutibu ndani ya siku 5 kuisha. Hata iwe imetoka usiende kufanya operation, njoo kwa uwezo wa Mungu inshallah. Ama matatizo mengine ya kishirikina ya kijini, nitakupatia mafuta original, sio olive oil, mafuta original yaliyotoka Palestine ya zeti waliotumia mitume, wallahi billahi, ambao watu wamekuwa wakiwasaidia sana Ulaya, Afrika, Uarabuni na kadhalika, kote huko yapo, yapo. Usikate tamaa. Kama unakuwa ni dalili nyingine kushindwa kufanya tendo la ndoa, kusikia vitu vinatembea mwilini, kuwa na hasira sana, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu, kupungua nuru ya macho, usipate shida. Naamini Mungu yuko. Tuko Dar es Salaam, tutakutumia popote ulipo, utapata faida kubwa wallahi, tena kubwa mno, kubwa mno. Wewe tupigie simu. Ukiwa nje ya nchi tutakutumia kwa DHL, ukiwa ndani ya nchi tutakutumia. Hiyo namba naomba kwa wale watu wa nje mtapiga kwa kutumia WhatsApp. Watu walioko ndani ya nchi mpige kwa kawaida, na watu wajue jini. Nitakuja kueleza siku moja nini maana ya uchawi, nini maana ya ushirikina, nini maana ya shetani kumwingia mwanadamu, kwa sababu watu wengine hata hawajui. Maskini akimwona mtu kabeba dawa za mitishamba anamuita mshirikina yule. Akimwona mtu anakunywa mitishamba mshirikina yule. Akimwona mtu anachanja chale mshirikina yule, kumbe hajui hata ushirikina. Akimwona mtu mshirikina anamuita mchawi yule, hajui hata mchawi ni nani, mshirikina ni nani. Hajui shetani kazi zake, hazijui, hajui kabisa. Unaweza ukawa ni mshirikina lakini sio mchawi, na ukiwa mshirikina motoni unakwenda tu. Unaweza ukawa mshirikina lakini si mchawi, na ukiwa mshirikina motoni unakwenda. Uchawi ni taaluma maalum inafanywa na watu maalum. Taaluma hiyo unafundishwa na shetani ya kuloga watu, na majini wanaotumia sana kwa kuloga watu wanaopaa usiku ni jini tayara, mtu anampanda. Na jini mwenye madhara kuliko majini wote ni jini mahaba, na jini moja inaitwa Umu Subiani. Unaweza ukawa naye huyu jini anakutesa sana, ukienda kwa shehe au ukienda kwa tabibu wa miti, unaingia tu jini anakaa pale, unatibiwa wewe, jini uko pale, unakwenda nyumbani anakucheka, ukifika anakupokea nyumbani, wao mke wangu unaye, anaharibu zile dawa, maradhi yako pale pale. Kwa lazima watu wajue haya, nitakuja niyaeleze, kwa sababu watu wengi ni wajinga, maskini ya Mungu, hawajui maana ya uchawi, maana ya ushirikina, maana ya jini, hawajui. Mtu anajisemea tu mbali kujifurahisha, hajui chochote. Ushirikina ni kitu kingine, jini ndio anayeleta ushirikina, mchawi ni kitu kingine, na uchawi unafundishwa na mashetani. Na si kila jini anaweza akawa shetani, never. Si kila jini anaweza akawa ni shetani, watu waelewe. Ila shetani lazima awe ni jini. Sijui kama inaeleweka. Si kila jini anaweza akawa shetani, ila shetani lazima awe jini. Kwa sababu gani? Tunaposema jini, jini ni kiumbe, shetani ni tabia ambayo hata wewe unaweza kuona tabia za kishetani ukapita sala, mtoto shetani mwenye mguu mmoja huyu, laana wa Mungu, laana kumu huyu, shetani mwa mguu mmoja. Kwani kweli umekuwa ni shetani unadumu kadumu na mguu mmoja? Zile tabia zako za kishenzi zimekithiri. Kwa hiyo shetani ni tabia, jini ni kiumbe. Hakuna kiumbe anaitwa shetani. Kiumbe ni jini, shetani zile tabia za kumwingia mwanadamu. Akishamwingia mwanadamu tu huyu jini, sio jini tena, ni shetani. Kwa watu waelewe haya mambo na tusidanganyane kwamba kila anayefanya kazi za tiba siku hizi imekuwa sasa watu mpaka tunatumia lugha za uongo.
Unamkuta mtu akiwa na juzu tatu kichwani anawadanganya watu kwamba yeye anaweza akafanya kazi ya tiba ya kisuna. Shehe, usidanganye watu. Tiba za kisuna, narudia tena, viko vitabu vinavyosomwa na wanavyuoni wakubwa mno. Ukielewa kile kitabu usifanye mchezo. Hata uwe na elimu ya thanawi, wallahi, uwe na elimu ya jamia ya university, una degree, lakini kitabu cha tiba unaweza usikielewe, ukakisoma ukakiacha hivi hivi. Ni elimu na ni fana na taaluma kama taaluma zingine. Ni sawa wewe kuwa umemaliza degree ya sheria ukajifanya kwamba unaweza ukaenda kusoma kitabu anachosoma daktari na ukatibu watu, wakati wewe hujasoma. Kubaliani hilo, tusidanganye watu. Na si kila ambaye anatibu nje na tiba ya Qur'ani eti ni mshirikina, ni uongo. Au hafai kukutibu, ni uongo. Kuna watu wanatibu kwa kutumia miti shamba tu, wala hafanyi ushirikina wote. Tena sio hata Uislamu haujui. Wallahi na hapa kuna watu wanatibu kwa miti tu. Ukienda na ukatia mti, chukua mti kunywa, huu kakoge, huu paka, huu jifukize, shetani anatoka. Wala bila kufanya ushirikina, haja kupigia ramli, wala hana kibwengo wala hirizi. Wewe utakuta mshirikina eti kwa sababu tu hakukutibu kwa kutumia Qur'an. Tujifunze watu hata kusimamia haki na kuongeza akili zetu namna ya kufikiri. Tusitake kudanganya watu, tuongeze akili namna ya kufikiri. Shirki inafanywa na mtu yoyote. Muislamu anaweza akafanya shirki, asiyekuwa Muislamu anaweza akafanya shirki. Kuna watu ambao kanisani hawaingii kabisa, msikitini hawaingii kabisa, hawaamini hata huyo Mungu kimuuliza hamjui, anakushangaa, pagani. Lakini ukienda anakutibu kwa miti na wala hana jini wala hana shetani. Ni yeye tu anajua miti, kasoma miti tu, kasomeshwa na mzee ambaye hata shule ya kwenda. Mjukuu wangu, huu mti unatibu, ukimpa mwanamke anapata ujauzito anazaa. Huu mti ukimpa mtu ambaye kavunjika mguu unaunga mfupa. Huu mti unatibu tezi dume. Huu mti hapa unamtibu mtu mwenye jini, kumchoma ukamfukiza jini anakimbia. Sasa huyo naye nafanya shiriki yoyote, apigi ramli wala haamini chochote cha ukafiri. Huyo naye vipi? Mshirikina? Kwa mimi nimeangalia sana, nimefanya uchunguzi sana, kinachotusumbua tuliokuwa wengi ni kukosa elimu. Sasa kukosa elimu tunatengeneza chuki na husuda kwa watu wenye kujua, na hiki ni kitendo kibaya sana, wallahi bilahi. Leo nimemsikiliza Sheikh Muhammad Abu Eid alikuwa akizungumza kuhusu mawahabi. Kwanza nimpongeze Sheikh Muhammad Abu Eid, huyu mwanaume na ni mtu mwenye elimu kubwa sana, Sheikh Muhammad Abu Eid, wallahi bilahi. Na Mungu akinijalia kukaa sawa vizuri, nitakuja kutoa ukweli hata mimi kuhusu masalafi. Ni watu wabaya, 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 na hapa kwa dini ya Mungu. Na siku zinakuja mtakuja kuona salafi wanaumbuka. Ni wabaya, narudia, ni wabaya, ni wabaya, ni wabaya. Naaminini msiamini, mashekhe, salafi ni agent wa Yahudi. Salafi ni maagenti wa Mayahudi. Mtakuja kuamini siku zinakuja. Kwanza nitaka niwaambieni salafi hawana kazi yoyote, mashehe zao hawana kazi. Salafi walianza kuwakataza wenzao wasiangalie TV, wasiwe na simu za touch ili wasione dunia, wasisome mpaka shule. Waliambiwa wasome dini tu. Hao watu wana akili kweli? Kama sio Uyahudi ya kufanya Waislamu wawe wajinga kuliko wajinga. Kwa maana hata hiyo Saudi Arabia yenyewe watu wanasoma shule kwa lugha hiyo ya Kiarabu, watu wanapata madaktari. Hivi kwa akili yako unaweza kuwa daktari kwa kusoma Qur'ani tu? Qur'ani haikuja kukufundisha hivyo. Watu msitaki kuwa mnadanganya watu. Wallahi nakuapia. Ila Qur'ani inatambua daktari wapo na imesema tukasome. Eti ukisema hivyo mtu anakuona kama wewe kafiri. Si mambo ya uongo tu haya. Qur'ani inatambua kazi kubwa ya Qur'ani ni kukataza mabaya, kuamrisha mema, kujenga akhera yako ili ukapata maisha mema ya kesho kwa Mungu. Basi sasa utashangaa Sisi Salafi wenyewe wameshagawanyika. Na ukiangalia akida ya Salafi na Ansari ni hii. Kwa nini hawako pamoja? Wamegawanyika. Salafi kivyao, Ansari kivyao. Salafi nchi hawana hata shule. Waulizeni shule iko wapi ya Salafi nchi? Hao tutasema wako sawa sawa kweli? Lakini waangalieni mashehe wa kisalafi, wana magari ya kitajiri, wana majumba. Ukienda pale nanili pale Pongo, sijui kwa Kasim Mafuta, ana jumba kama Ikulu. Hebu waulizeni, mbona mashehe wengine wajenge hao majumba kwa muda mchache, nyie mnayapata wapi? Waulizeni nyinyi salafi mnayapata wapi mashehe wa kisalafi? Kwa Abu Idi yuko sahihi, hapaswi kubezwa kwa hilo alilowasema masalafi, yuko sahihi. Ndio wamekuja kugawa Waislamu ili kuwapunguza nguvu, kuwafanya wawe maskini kabisa. Zamani kabla sisi hatujasilimu, Waislamu wa Kidao ilikuwa ni moja tu. Watu walikuwa wakisilimu kwenye hizo maulidi, watu walikuwa wakiishi pamoja kwenye maulidi, wakijuana kwenye maulidi, wakitatua matatizo kwenye hizo maulidi. Maulidi moja inaweza katoka, watu wakatoka pala basi tatu zinakwenda Mtwara kwenye maulidi, na halifa wa maulidi amekaa mle na bendera yake. Watu wanafika kule wanamtaja Mungu mpaka wanalia, wanarudi. Oh, kila bidaa hiyo bidaa, jambo ambalo kufanya mtume bidaa. Haya, mtume alipanda Land Cruiser. Si kila kitu ambacho kufanya mtume, mbona nyinyi mnapanda Land Cruiser? Mtume alipanda. Hija mtume alikwenda na mnyama, mbona mnaenda kwa madegi? Tutia hoja za kihuni bwana hapa. Mtume alilala nyumba ya umeme. Mtume alipikia gesi. Kwa nini mnapikia gesi? Hii dunia inabadilika, nyinyi watu mwe hata na akili za kufikiri. Mwe na uwezo wa kufikiri. Oh, maulidi ni ibada, sio ibada? Kama sio ibada mnaifanya nini? Wewe una akili kweli? Kwani kila kisichokuwa ibada Muislamu hafai kukifanya? Ibada ziko aina nyingi, hata kumwingilia mkeo ni ibada, kula chakula ni ibada, na kuna ibada ambayo unaweza kushirikiana na Mkristo na kuna ibada ambayo hufai kushirikiana na Mkristo. Mfano ibada ya chakula naweza nikashirikiana na Mkristo. Ibada ya sala siwezi kushirikiana na Mkristo. Ibada ya kazi tutashirikiana na Mkristo. Ibada ya kumsifu Mtume siwezi kushirikiana na Mkristo, labda aje tu akae nisikilize basi. Kwa nyinyi watu mnaonekana IQ yenu ni kidogo sana, kidogo sana, mna madhara kuliko neema. Mimi nimshukuru sana Sheikh Abu Idi, Mungu azidi kumfungua, atufundishe sana na waseme sana. Niwashukuru Waislamu wote wa Tanzania na nje ya Tanzania. Mwisho wa kipindi na mwanzo wa kipindi, usiache kusubscribe, kucomment na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Usiache kusubscribe na kushare hizo namba za WhatsApp kwa mtu aliyoko nje anayetaka huduma ya tiba, mafuta na mambo mengine. Kama akitaka dawa yetu mwenyewe hakuna kulala, tutamtumia na insha Allah atakaa sawa. Na kama ni Tanzania unaweza kupiga kwa kawaida, usipige kwa WhatsApp message, atujibu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.